Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad imam al-anbiya'i wa sayyidil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأشرف الخليقة الجسمانية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na maswahaba zake. Ndugu Waislamu, tukiwa katika mwaka mpya, mwaka wetu wa Hijria, mwaka wa kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ni mwezi wa mwisho katika miezi iliyofululiza miezi mitukufu, kisha ubaki mmoja ambao kwamba uko kando. Mtume alisema mitatu imeshikana na mmoja uko peke yake, Dhulqaada na Dhulhijja, na sasa tuko Muharram, kisha Rajab iko peke yake. Kwanza ni mwezi katika miezi mitukufu na tumeelezwa umuhimu wake na utukufu wake. Pili ni mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameuita kuwa ni shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miezi yote, viumbe vyote, ulimwengu wote wa Mwenyezi Mungu. Lakini al-idhafatu tadullu ala tashrif, ile kutegemeza huwa ni utukufu. Baitullah, naqatallahi, wote ngamia wa Mwenyezi Mungu. Lakini yule vile alikuwa wa Nabii Saleh, kutukuzwa kwake akaitwa ni naqatallah, ngamia wa Mwenyezi Mungu. Albuyut, buyutullah ni nyingi, misikiti, mpaka nyumba zetu zikiwa kutakuwa na utaji wa Mwenyezi Mungu pia ni nyumba za Mwenyezi Mungu, na zote ambazo hata hazina utaji wa Mwenyezi Mungu ni za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ndo anazimiliki, yeye ndo iko chini ya amri yake na uumbaji wake. Lakini inaposemwa Baitullah hatufahamu isipokuwa Al-Kaaba kwa kutukuzwa. Na huu mwezi ukaitwa ni Shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni mtukufu, Shahrullahi al-Muharram. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, afdalu shuhuri ba'da Ramadhan Shahrullahi al-Muharram, mwezi bora zaidi baada ya mwezi wa Ramadhani kwa utukufu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram. Wa afdalu salati ba'da al-faridha qiyamul layl, na swala bora baada ya swala za faradhi ni swala ya kisimamo cha usiku. Kaamka katika masiku usiku wa manane ukaswali qiyamul layl, basi ni bora baada ya faradhi kushinda swala zote. Sasa tukiwa katika zama hizi tukufu, mwezi huu mtukufu na siku ambazo kwamba za tukabili pia ni tukufu sana, siku ya Ashura, na ndiyo ambayo kwamba tutasimama tuangalie mafunzo yaliyopatikana siku kama hizi na mazingatio gani tutayapata ndani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun.
Laqad kana fi qasasihim ibrah. Hapa ndo tusimame. Katika kuelezewa visa vya waliotangulia kuna mazingatio. Pale unapoona akitajwa Nabii Musa katika Qur'ani zaidi ya mara 200, mara kadhaa Nabii Isa kisa chake. Si kwamba Mwenyezi Mungu yuataja hivi visa tusome kama hekaya za kujipumbaza ama kama story za kushtua. Alipanda jahazi wengine wakaangamia wote, alimezwa na tewa, alifanya hivi. Basi iwe ni story kama kuangalia series na movies, tuna mambo tunayoyafanya sahihi. Malengo si hayo. Mwenyezi Mungu asema laqad kana fi qasasihim ibra, ni kuchukua mazingatio. Lakini Mwenyezi Mungu asema liulil albab, kwa wenye akili. Si kila mmoja atakayepata mazingatio, wengine watapita, wengine bali watasema kama Mwenyezi Mungu alivyokanusha asema kwamba ma kana hadithan yuftara, si hadithi za kuzua hizi, kama walivyokuwa wakisema wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema asatirul awwalin, hekaya za wale wa mwanzo, visa vya kutunga. Hizi sizo maana ya kuwekwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu akiweka kwa ilmu yake ya kuwa hizi zitasomwa mpaka ila qiyami saa, zitakaririwa zikaririwe miaka na miaka. Mpaka sasa tu tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam tukariri ama imekaririwa Qur'ani takriban miaka 1400. Sasa Mwenyezi Mungu ataweka kitu kisomwe miaka elfu na maelfu kiwe hakitoleta mazingatio, ama kitakuwa chafaa wakati fulani wakati fulani hakifai. La, ni viswa ambavyo kwamba vimeshiba na vimejaa mazingatio ambayo kwamba waweza ukayatoa kila zama. Kisa cha Nabii Musa, kisa cha Nabii Nuh, kisa cha Nabii Ibrahim, visa vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vya waja wema baada yake, kila zama vatupa faida, kila zama vatuongoza. Si viswa basi vilipita vimekwisha. Ingekuwa haina faida kuwekwa kwenye Qur'ani ambayo kwamba ni kitabun khalidun, mu'jizatun khalida, kitabu cha milele. Ingewekwa katika kitabu ambacho kwamba kitawekewa expiry date, bwana, paka mkifika tarehe fulani msisome tena, hivi visu atakuwa havifai, tutawaletea vingine. La, imewekwa kwenye kitabu ambacho kitasomwa ila qiyami saa, bimaana sisi na waliokuwa kabla yetu na watakaokuwa kuja baada yetu, katika mambo yao yote watarudi katika hivi viswa katika Qur'ani na wapate mwelekeo na wapate mafunzo. Licha ya kupata mafunzo, mtu kama ndani ya jamii ama ndani ya nchi ama ndani ya ulimwengu wa sasa, mtu kama yeye binafsi yupata mafunzo katika hivi viso, katika hali zake mbalimbali. Wewe ukisoma soma kwamba hebu mimi na saini kwa hali gani na napata mafunzo gani katika kiswa kama hiki, na tutakuja kuona baadhi ya mambo ambayo kwamba tutayapata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma dakhala almadina, alipoingia katika mji wa Madina, aliona Mayahudi yasumun, wanafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwa sababu gani hii siku nyinyi mwaifunga? Yani mumeiweka mwaiamilia kabisa ndani ya mwaka, ikifika siku haiwapiti, mwafunga yani kama faradhi, tarikh mwishikilia. Wakamwambia, sisi twafurahi siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala najja Musa min Firaun, alimuokoa Nabiullahi Musa kutokamana na Firauni siku kama hii. Fanahnu nasumuhu farahan binasrihi ama binusratihi, sisi twafurahia, basi ile furaha yetu ni kufunga, ile kusherehekea, twafunga kwa ajili ya kusherehekea siku ambayo kwamba tulitolewa katika minyororo ya watu ambao kwamba walikuwa wakitudhulumu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia jibu lake alilomjibu ama aliwajibu wao, akawaambia nahnu ahaqu bi Musa minkum, ama nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na sisi ni wabora zaidi na sisi twafaa zaidi kumsherehekea Musa kushinda nyinyi. Fasama wa amara bisiyamihi, Mtume akafunga na akaamrisha maswahaba zake wafunge, na akasema la in ishtu ila qabilin la asumanna tasi', Mungu akinipa umri mpaka mwaka unaofuata nitafunga na 9. Kwa nini? Mukhalafatan lilyahud, ili tutafautiane na wao. Angalia hapa, tukisema tutachukua mafunzo yote yanayopatikana ni darsa ndefu sana, lakini tuangalie tu baadhi ya mambo. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kufaidika kutoka kwa kila mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hawa ni Mayahudi, hawa wanavita na sisi, hawa watufanyia hivi. Wana nini naweza kufaidika naye? Nafaidika na yeye. Mpaka ile kuuliza swali, kumuuliza bimaana kama misemo inayosemwa khudhul hikmata walau min afwahil majanin, chukua hikma hata kama itasemwa na mtu ambaye kwamba nini ni mwandazimu. Chukua hikma hata kama atakayesema ni mtu hana akili. Wale ambao kwamba wajua mji wa Lamu kule alikuwa akisema kulikuwa na mtu akiitwa Big Man. Huyu alikuwa baadhi ya wanazuoni, yeye mwandazimu tembea barabarani akijisemea maneno, lakini baadhi ya wanazuoni walikuwa wakimuuliza maswali, yale majibu yake yalikuwa ya hikma. Baadhi ya wanazuoni wakiketi barazani pamoja na yeye wakimsikiza akizungumza, sema huyu asema maneno ya hikma, ni mwandazimu jisemea tu. Lakini mara nyingine husema maneno mtu mwenyewe mwenye akili akaona haya maneno yana hikma sana. Sasa Mtume paka kuwauliza watu kama hawa akaona ya kuwa nichukue faida hata kama itapatikana kwao. Na ndio mfumo wa Waislamu, twafaidika na kila mmoja, lakini hatuathiriki na yoyote. Kufaidika tufaidike, lakini tusiathirike. Ndio ile kuongezwa siku ya 9, yani tusifanane na wao, lakini tuchukue chenye kutufaidisha. Waislamu, imeletwa teknolojia, imeletwa hivi na vile na watu ambao kwamba si sisi. Je, tutasema madamu si sisi tuliovumbua basi hatutumii vifaa hivi, hatutumii microphone, hatutumii speaker, hatutumii stima na yote na ndege na maroket na nini? La, wao wameleta. Sisi kama Waislamu tuweza kufaidika nazo vipi? Tuweza kuzitumia vipi zitufanyie dawa yetu ya Uislamu? Leo vijana tutumia mitandao ya kijamii, wameweka wao malengo yao si kutangaza Uislamu, bali huenda ikawa malengo ni kuvunja Uislamu. Lakini wenye akili wakachukua, wanazuoni wakachukua, wakatumia ma website, wakatumia ma Facebook, ma Instagram, kukatiwa madarasa ndani, watu wakasilimu, watu wakapata ilmu, watu wakajua Uislamu. Tumefaidika na wao, lakini hatuathiriki, bimaana hatuwaqallid, ikawa sasa sisi na wao hatuna tofauti. Ndio pale Mtume akasema ongeza na tuongeze na siku ya 9, funga 10 na 9, ili tuwe tumefaidika, lakini hatujaathirika kufanana na wao. Angalia Mtume yuko radhi aongeze siku ya 9 ili tu tusifanane na hawa. Sisi twapigana na tuenda mbio, vipi tutafanana na wao? Angalia vijana namna mtu alivyoathirika na mwimbaji na mchezaji na mwigizaji na masineema, yote hayo maanake sinema ni nikma, si neema ni nini? Ni nikma. Watu wameathirika na hawa. Utamwona kijana yeye, angalia huyu avaa vipi, huyu asema vipi, huyu yaishi vipi, na mimi nitaka kufanana na yeye. Huwezi kusikia kijana akwambia mimi nafuatilia kiatu cha Mtume kilikuwa vipi, na mimi nitengezeshe kama kiatu cha Mtume. Sitokivaa labda kwa sababu namuheshimu, nampenda, namtukuza, lakini nikiweke nyumbani tu Kuna kiatu kama cha Mtume. Navaa kilemba, navaa kishali, navaa kanzu kwa sababu mnisikia, nimeona katika hadithi Mtume alikuwa akivaa hivi. Kumpenda kwangu mimi navaa kama yeye. Lakini utaona yuanyoa, yuvaa hivi, yasema hivi, yumfuatilia kwa undani kwa sababu ataka kujifananisha. Mtume asema ongeza tasua, ujitofautishe na wao. Hii siku ni siku kubwa sana kwa sababu Firaun aliwatesa sana Banu Israili, yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Alikuwa akiwachinja chinja watoto wao na akiwaacha hai wanawake ili waendelee kuwatweza. Kisha katika mambo ambayo kwamba yeye aliambiwa, Firauni alikuwa na washauri wake, alikuwa na mawaziri wake, alikuwa na watu wa karibu wake, alikuwa na wachawi wake pia. Na haya ni mambo ambayo kwamba yani Qur'ani kama tulivyosema ikieleza ni vitu vaendelea. Na mpaka sasa hutopata kiongozi isipokuwa ana mawaziri, ana washauri, ana watu wa karibu na wengine pia nao wanao wachawi kama Firauni. Piga tarbini zao, piga hesabu zao, mwambia bwana kumeenea kuna bishara. Bishara gani? Bishara ya kuwa kutakuja mtoto kutoka Banu Israil awapokonye ufalme nyinyi Makibti. Al-Aqbat hawa kwa sasa waitwa Coptics, ndio wenye ufalme, sio? Sasa kutakuja mtoto katika kizazi cha hawa ambao nyinyi mwawafanya wanyonge, mwawadhulumu, mwawadhalilisha, aje awapindue ufalme wenu, achukue yeye ufalme. Firauni akajiona ana akili sana, akasema dawa nishaijua mimi, sinajua kutatoka katika wao kijana wa kiume, sio? Basi la kufanya kuanzia leo, akaeka maaskari wake wazunguke kwenye majumba yote, kila nyumba awe na rejista yake, kuna mama wangapi, kuna waliolewa wangapi. Wakishika mimba tu wajulikane tarehe yao ya kuzaa lini, waandikishwe rejista hiyo. Ikifika tarehe zao ama ikifika karibu na tarehe zao za kuzaa, watu wawe tayari, wakae rada, yani wawe macho. Siku ya kuzaa baada yake waende, ni mtoto wa kiume, kama ni mtoto wa kiume achinjwe. Angalia udhalimu anaofanya, amchinje mtoto, amchinje kama kuna unavyochinja kuku na mbuzi. Watoto wa kiume wote wachinjwe pale, ili kusije huyo mtu ambaye kwamba atakuja kupindua ufalme wangu. Kama ni wa kike basi mwachilie. Na hapa tutapata kisimamo na mazingatio. Kupenda uongozi humfikisha mtu hapa, ikafika kiwango mtu hajali atafanya nini, kitakachosimama mbele yake kupinga uongozi wake, kumtoa katika uongozi wake, atakiondosha yeye. Kama ni uhai ataondosha, kama ni mali atayafilisisha. Mwenyezi Mungu atujalie huko tunapoelekea tupite kwa salama na tupite kwa amani, kupatikane uchaguzi wa amani. Lakini lau itakuwa hakuna imani ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul illahumma malikal mulk, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kumiliki ufalme. Mwenyezi Mungu yu'til mulka man yasha wa yanzi'ul mulka mimman yasha wa yudhillu man yasha wa yu'izzu man yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu'til mulka man tasha, wewe ndo mwenye kumpatia mfalme unayemtaka, wewe ndo unayempokonya uongozi unayemtaka, wewe ndo wamdhalilisha unayemtaka, na wewe ndo wamtukuza unayemtaka. Mtu akiwa na imani kama hii, na si lazima awe Muislamu, hata sio kwa Muislamu, ujue ya kuwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumiliki kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo aliandika kila kitu, na tutaona katika mipango ya Mwenyezi Mungu katika hichi hichi kisa. Usijitegemee sana uwezo wako ukasema lazima bidii yangu. Bidii yako fanya, Mwenyezi Mungu ameweka sababu, fuata. Fanya kampeni, Jitangaze, omba kura, lakini mwisho wa mwisho wa kumalizia ujue ya kuwa mambo yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Akitaka usipite hupiti, hata ukajipitisha kilazimu, na akitaka upite utapita hata ukilala nyumbani. Tujue, tuwe na imani hii. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kugawanya kila kitu na paka uongozi pia. Na sisi pia madamu tuna imani hii, tumuombe yeye ambaye kwamba yatoa uongozi, ya Rabbi, mpatie yule mwenye kheri na sisi. Na kama wote wana shari, basi mpe yule ambaye shari yake ni chache kidogo, ni chache kuliko mwingine mwenye shari nyingi. Tusiwe na fikra ama na ulazima ya kuwa yule ninayemtaka mimi ndo ana kheri, lazima apite. Kwa dhana yako na ufuatiliaji wako umefuatilia kiasi cha uwezo wako, lakini baada ya hapo hujui. Aweza kuwa mzuri leo, kesho akawa mbaya, wajuaje? Na aweza akawa mbaya leo, kesho akawa mzuri, wajua vipi? Aweza kushawishiwa, aweza hivi na hivi. Kwa hivyo mwisho wewe, mwisho wa mambo muachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Firauni akasahau, akaona uongozi yeye ndo aweza kujibakishia, si Mungu. Wachinje vijana wote, wasichana waacheni, hawa hawezi kunipa kwenye ufalme. Angalia ajaibu qudratillahi subhanahu wa ta'ala. Kama Ibn Kathir katika tafsiri yake akwambia, walan yughniya hadharu min qadar. Firauni amesahau ya kuwa hadhari haipingi qadari. Chukua hadhari kiasi chako, usiende wewe ukajisimamisha barabarani ukasema Mungu kama ameniandikia kugongwa nitagongwa tu. Angalia magari, vuka vizuri, lakini kama umeandikiwa kupata ajali utapata tu. Hata ukakaa ndani ya nyumba ukajifungia mpaka ukasema mimi umri wangu sitoki. Kuna wengine huogopa kusafiri na bahari wao, kwambia tazama, kumbe kama ameandikiwa basi ile siku alioandikiwa ndo atatoka ataenda. Mwingine aweza kuacha kwenda haji kabisa. Wenye magrupu yale ya haji huwasikia nini, mimi naogopa ndege bwana. La yughni hadharu min qadar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama katika hadithi ya Tirmidhi Mtume asema rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Tuwe na imani hii, kalamu zishainuliwa na karatasi zishakauka. Maana yake nini? Kila kitu, la muqaddima lima akhara wala muakhira lima qaddam. Hakuna atakayechelewesha kilotangulizwa na hakuna atakayetanguliza kilichocheleweshwa. Mwenyezi Mungu ashampangia ufalme wako utaukosa tu, chinja hata vijana wote. Angalia, faqad ihtaraza Firaun kulla alihtiraz an la yujada Musa. Angalia, Firaun amechukua kila hadhari asipatikane huyu atakayekuja kumpokonya ufalme, paka hatta ja'ala rijalan wa qawabil yaduruna ala alhibala wa ya'lamuna miqata wad'ihinna, yajua nyakati za wale kusaliwa. Fala talidu imra'atun dhakaran illa dhabahahu ulaika dhabahuna min sa'ati, akizaliwa mchinje huyo kijana. Lakini walqadaru yaqulu lahu, ile qadari ya Mwenyezi Mungu amwambia, ya ayuhal malikul jabbar, ewe mfalme jabari, almaghruru bikathrati junudihi, ulioghurika na wingi wa majeshi yake, wattisai sultani, na ukubwa wa ufalme wake, waqatalta bisababihi minan nufusi ma la yu'addu wala yuhsa, umeua kwa sababu ya huo ufalme wako ama kwa sababu ya kulinda ufalme wako wasiohesabiwa katika nafsi. Akwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La yakunu marbahu illa fi darik wa ala firashika wala yughadha illa bi ta'amik. Huyu atakayekuja kuondoa ufalme wako ulimwogopa, uliochukua tahadhari, utakuja kumlea wewe ndani ya nyumba yako, utamlisha wewe. Ngala ajaibu qudratillahi subhanahu wa ta'ala, maajabu ya kudra ya Mwenyezi Mungu. Amwambia mamake Musa, ukisha kumzaa huyo muingize kwenye sanduku, mtupe kwenye nini? Mto. Faalqihi fil yammi falyulqihi al-yammu bisahili. Angalia Mwenyezi Mungu auamrisha mto, wewe mto, huyu mtoto mtoe katika ufuo wa Firauni. Nani ambaye kwamba ana uwezo paka wa kuamrisha mto? Ajaibu qudratillahi subhanahu wa ta'ala. Wewe mama ukishakumzaa Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Sisi tutakurudishia mtoto wako na tutamfanya ni katika mitume. Wale watoto ambao kwamba wamehifadhiwa ndani ya majumba watakuja kuchinjwa. Huyu ambaye atatupwa mtoni ataenda kulelewa ndani ya nyumba Firauni, hatauliwa. Atalelewa na huyu anaichinja, kisha huyu huyu ndo atakuja atamuondoa katika ufalme yeye. Subhanallah. Tena anyonyeshwe na mamake na alipwe na Firauni. Wewe wamlipa mtu amnyonyeshe mtu ambaye atakuja kupindua ufalme wako uliofanya kila mbinu ya kuchinja watu ili asije kupindua. Hakujua, amemsahau Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataka kumuonesha kwa vitendo tu. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya ajabu sana, na ilikuwa ni kiswa chenye mazingatio makubwa kwa mwenye kuzingatia. Usibabaike, wacha binadamu afanye anachokitaka, wacha afanye anavyotaka, lakini huenda ikawa ndio yuwasaidia kadari ya Mungu kukufikisha pale unapoenda kufaulu. Kama Waswahili wanavyosema, kumpiga chura teke ni kumsaidia kumuongezea mwendo. Usione umedhalilika, umenungunika, umehuzunishwa, umepingwa, umefanywa hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wa ufawidhu amri ila Allah, na mwachia yeye mambo yangu, inna Allaha basirun bil ibad. Yuwaona waja wote, yuwakuona wewe na yuwaona wengine wote. Aweza kukupangia kwa namna usotarajia. Yule akidhani ya kuwa akifanya vile atamaliza wote, kumbe atakuja Mwenyezi Mungu atamrudisha kwake, na yeye atamlipa mshahara mamake ainukie ndani ya nyumba yake. Na hakuja kwa hakika, hakuja kumpokonya ufalme, amekuja kumletea tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ama Musa Rasulullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubaliwa na amebashiriwa na manabii wote kabla yake. Lakini inna fir'auna ala fil ardi, akakataa, akapinga mpaka mwisho kumwambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukumul a'la. Nabii Musa alipoona sasa mambo yamekuwa ni haya, huyu ni inadi tu, hataki kukubali, bali yeye katika itikadi yake akawaambia mawaziri wake, nijengeeni al-asbab, asbab as-samawati fa attali ila ilahi Musa, hebu nijengeeni ngazi mpande huko juu niende kamuone Mungu wa Musa. Itikadi mbaya kama hii, na sisi kama Waislamu hatufai kuwa na itikadi kama hii. Kunao baadhi ya Waislamu itikadi yao Mungu awaepushe na asiwajalie, lakini wataka kujifananisha na itikadi ya Firauni ya kusema kwamba Mungu yuko mahali ameketi, yuko juu, yuko mbinguni. Sisi twasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul, hana mfano Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema mimi niko mahali na Mungu yuko mahali, ama mimi nimeketi na Mungu ameketi. Kana qabla khalqi al-makan wa huwa al-an ala ma alayhi kan, yuko kabla ya sehemu na alikuwa kabla ya sehemu na atakuwa kabla ya sehemu. Basi alipoona namna hii wakakimbia, na Mwenyezi Mungu atakabado kumuonyesha kudra zake. Walipofika hawana mahali pa kukimbia, wale wafuasi wamwambia, qala ashabu Musa inna lamudrakun, tushadirikizwa sisi, tumeisha. Angalia, ukifikia mahali zimetatiana, zimedangana, zimeharibika sana, usiseme basi mimi kuisha. Hapo sasa ndo kwa kumlekea Mwenyezi Mungu, hapo sasa ndo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, hapo ndo kwa kumwachia Mwenyezi Mungu. Wafuasi wake wamwambia inna la mudrakun, tumeisha sisi. Nabii Musa amwambia inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi sijui kukata tamaa kwenye rahma za Mwenyezi Mungu, mimi sijui kupima uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nyuma liko jeshi la Firauni, mbele ni bahari. Siwezi kusema ya kuwa kwisha, Mungu hawezi kunitolezea njia, siwezi kusema hivyo. Usione wewe basi ulimwengu umekubadilikia ukamsahau Mungu kabisa. Kuisha bana, hakuna mahali kuisha. Mungu aweza kutolea njia kwa namna ambayo kwamba huwezi kuifikiria. Lakini je, unao imani hiyo?
Yuangalia moyo wako, yuangalia itikadi yako, wamtegemea yeye, haki ya kumtegemea. Ama wewe katika fikra yako ni mtu umkimbilie fulani, umuombe fulani, umtarajie fulani. Yani wengine waweza kuwa na imani zaidi ya daktari kushinda hata Mwenyezi Mungu. Yeye akibana na maradhi, daktari fulani mzuri, basi hapo mimi bila shaka atanisaidia. Na mheshimiwa fulani na mkubwa fulani, yule atanimalizia mambo yangu yote. Nina fulani na fulani, mpaka katika mambo ambayo kwamba ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, aliyadhu billah. Yule mambo yote yule Mwenyezi Mungu ndo mambo yote. Mwenyezi Mungu ndo mwenye uwezo wa yote. Yeye ameumba wote na yeye ndo mwenye nguvu, wengine wote madhaifu. Huyo yoyote ambaye kwamba yeye amtarajia, akibadilikiwa, Mwenyezi Mungu akiamua kumbadilishia tu, akamfungia pumzi yake tu, atafanya nini? Akamfungia pipe yake ya maji ya kwenda haja, atafanya nini? Akichukua roho yake tu basi, ni nani yeye? Kwa hivyo ukiona mahali kumeisha kabisa, kazi sijui zimeharibika, watu sijui wamebadilika, sijui nini nini, inna ma'iya rabbi sayahdin. Nyuma jeshi la Firaun, mbele bahari. Hakusema kuisha akakata tamaa. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Hapa nilivyo na hivi hali iliyoko, bado mimi na imani, sijui ni njia gani, wala sijui ni vipi, wala hatujaagana na Mwenyezi Mungu kwamba atanifanyia vipi, lakini nina imani hakosi njia ya kumtolea. Hii ndio imani. Bahari mbele yako, Mungu atakutolea njia gani? Majeshi hayo hapo. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Wale wafuasi wake wenyewe yani walikuwa kuisha, washaika mikono chini, washavunjika moyo, inna la mudrak, kuisha bana, tujisalimishe. Mwambie hakuna. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu akamfanyia mambo ambayo si ya kawaida. Amefanya juhudi yake, fanya juhudi yako wewe. Nenda mbio, jitahidi, fuatilia, tafuta, kama ni kazi, kama ni kutengeneza, kama ni kutafuta dawa, kama ni kufanya nini, fanya bidii yako mpaka mwisho wake. Kisha ukifika pale mahali sasa, ya Rabbi, mimi hapa nimefika mwisho. Kulipobaki ni wewe ndio unifungulie njia. Kulipobaki ni wewe unisaidie. Hapo utaona usaidizi wa Mwenyezi Mungu. Sababu zimewekwa, lazima zifuatwe. Imani iko, hakuna kitakachokuwa isipokuwa kadara ya Mwenyezi Mungu, lakini na sababu pia ziko, lazima zifuatwe na lazima ziepukwe. Ukiwa na imani ya kuwa mimi naenda mbio, lakini hakitokuwa isipokuwa kiloandikwa, sio pakate mikono useme basi nasubiri kadara, hakuna. Basi alipofanya bidii yake na alipofanya juhudi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipasua bahari, ikatoka njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya wakapita wao. Wakimaliza ati na Firaun na jeshi lake ataka kupita, bahari ikarudi na ikawagharikisha. Hapo sasa siku zote hizo walikuwa hamjui Mungu. Baada ya shembainikia sema amantu bi rabbi Musa wa Harun, nimemwamini sasa ndo nimediriki namtambua yule Mola wa Musa na Harun ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ambaye alana, wewe sasa ndo waamini. Waqad kunta min almufsidin, ulikuwa katika wafisadi wakubwa. Basi Mwenyezi Mungu akasema falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Falyawma nunajjika bibadanika, leo tutakuokoa kwa mwili wako peke yake. Mpaka sasa ukienda katika mji wa Kahira, Cairo, Misri, Egypt, utaona mwili wa Firauni uko pale. Mwenyezi Mungu asema tutakuokoa miaka mingapi? Ili litakuna liman khalfaka, kila anayekuja baada yako aone mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra, mtu azingatie, angalia huyu, huyu ndo alikuwa akisema yeye ni Mungu, huyu ndo alikuwa akisema hakuna mkubwa kama yeye, huyu ndo alikuwa akisema ana nguvu, huyu ndo alikuwa akijigamba na majeshi na silaha na mali. Angalia Mwenyezi Mungu amemfanya mdhalilifu kiasi gani. Tukimalizia kuna mazingatio hapa. Nabii Musa alimuomba Mwenyezi Mungu kabla ya kuangamizwa Firaun, akasema Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Ewe Mola, Hawa nimeenda mbio kuwaongoza, nimejaribu, nimejaribu, lakini nimekata tamaa. Na kuomba sasa huyu haezi kuzingatia mpaka akiangamia. Mufassirun wasema Nabii Musa baada ya kuomba dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjibu dua yake baada ya miaka 40. Nabii Musa alijibiwa dua yake baada ya miaka 40. Dhalimu wazi wazi, yadhulumu, yuaiba mali, yuachinja watoto wadogo, yuaua, hajali, asema ana rabbukumul a'la. Nabii mtukufu katika ulul azmi, tena kalimullah, yazungumza na Mwenyezi Mungu, yuomba dua, yuajibiwa baada ya miaka 40. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu da'awtu falam yustajab li, mutajibiwa dua, msifanye haraka. Dua itajibiwa, lakini msifanye haraka. Usiseme nimeomba sijibiwi basi uachane nayo. La, Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Angalia, huyu ni nabii ameomba amejibiwa baada ya. Sisi leo mtu akikuibia ploti yako, akikuibia title deed yako, akikuibia gari yako, wataka ukimwapisa leo kesho tu tena anguke mbele yako muone. Taratibu. Mwenyezi Mungu asema dhamintu laka alijaba, nimekudhamini nitakujibu, lakini fil waqti alladhi urid la fil waqti alladhi turid. Ule wakati ninaotaka mimi sio wakati unaotaka wewe. Wa fima urid la fima turid, katika kile ninachotaka mimi na namna ninayotaka mimi, sio vile namna unavyotaka wewe. Dua iko na watu wajibiwa, na kuna wenye kujibiwa haraka na kuna wanaokujibiwa kuchelewa, na hakuna dua ambayo kwamba yaenda patupu. Nabii Musa hakukata tamaa, anaendelea yamtegemea Mwenyezi Mungu na aendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Haya ni katika mazingatio tunayoyapata katika kisa hiki, na bado kuna mengi na mengi na mengi. Lakini zaidi, ndugu Waislamu, wakati umeisha, tuzingatie katika visa vya Qur'an. Hali yako iliyoko kama tulivyosema mwanzo, angalia uko hali gani, utapata mwongozo wako katika visa hivi vilivyotajwa. Havijapitwa na wakati, wala si hadithi za alfulela ulela, ni hadithi za kutuongoza sisi. Angalia katika Qur'ani hali yoyote ambayo uko sasa, kaiangalia kwenye Qur'ani utaipata, na utapata Mwenyezi Mungu akwambia fanya vipi, nenda hivi, nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi, subiri, omba dua, tarajia nusra Mwenyezi Mungu hivi, baada ya uzito wepesi, yote utayapata, na utayapata kwa picha yamewekwa kama vile tunavyopenda kuangalia. Mwisho kabisa nikimalizia, hii siku ambayo kwamba imetokea kisa kama hiki ni siku yaitwa Ashura, tarehe 10 mwezi huu mtukufu, ambayo itasadifu Jumatatu na Tasua ni Jumapili, sio? Naam. Jumatatu inshallah taala yapendekezwa watu wafunge siku kama hii. Mtume asema somu yaumi Ashura yukaffiru sanata almadhiya, ya kufutia madhambi ya mwaka uliopita. Kufunga yapendekezwa katika siku ya Ashura. Na pia ndani ya siku hii watu hukumbuka kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina al-Hussein, Hussein bin Ali bin Abi Talib, ambaye ni mjukuu wa Mtume kwa binti yake Fatima az-Zahra. Na sisi Ahlus Sunna ni lazima kuwapenda Ahlul Bait, na tuwapenda Ahlul Bait, na tusikitika pia siku kama hii, pamoja na kufurahika na kunusuriwa nani? Nabii Musa. Kwa hivyo ni siku tukufu sana, na katika mambo yanayopendekezwa tuambiwa na ulama ni kuwakundulia familia yako. Yani siku kama ile kama mmefunga basi kufuturu, fanya chakula cha kukunduka, vyakula vya zaidi kama kufurahia. Mwenyezi Mungu, ulama asema katika iliyojaribiwa watu wamefanya sana, ukijikundua katika siku kama hii, Mwenyezi Mungu hukukundua katika mwaka wako mzima. Wapatie watoto pesa wafurahi, wavalishe nguo nzuri, basi huwa ni baraka ndani ya mwaka wako wote. Mwenyezi Mungu atutie baraka sote, atujalie ni wenye kusamehewa madhambi kwa siku tukufu kama hii na mwezi mtukufu kama huu. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa afu minkum.